Unatuambia unatokea, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa David Elisha, natokea Boko.
Ndio. Karibu David Elisha.
Amen. Mimi swali langu ni moja, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa habari ya huduma. Nilienda nikaanza huduma mahali, lakini nikapata vita na lile eneo nikatolewa pale.
Hiyo ndio issue. Kwa sababu migogoro hata kabla uko pale, migogoro ndio iliyokupinga na kukufikisha hapo.
Amen.
Hiyo ndio shida tu. Kwa sababu hata ulikuwa unaomba sana pale.
Amen.
Ulikuwa unaomba lakini ni Mungu aliniambia migogoro ya eneo ni chanzo cha wewe kutofika popote.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Kabisa mtumishi wa Mungu.
Ndio hiyo.
Ni kweli.
Lakini hicho sio chanzo kikubwa.
Sio chanzo kikubwa. Amen.
Karibu swali lako.
Swali.
Nimejibu.
Amen.
Karibu.
Swali langu sasa ni kwamba ninafanyaje kuanzia hapa kwa habari ya huduma yangu, sababu niko kama niko njia panda.
Huduma umeanza mwaka gani?
Huduma nilikuwa kwenye huduma nyingine. Sasa baada ya kuwa nimetoka kwenye ile huduma ndio nikaenda kufungua.
Ya kwako.
Ndio. Sasa ndio nika face hilo obstacle. Unaona?
Kutoka kule.
Kutoka kule.
Kwa yule kule sasa.
Nikatoka kwenye huduma hii.
Kwenye ile pale umeshahama ukaanzisha kwako.
Kaanzisha kwangu. Sasa nikapata hilo tatizo la eneo na ina maana kwamba nikawa nimekwama sasa. Sasa ndio nauliza kwamba kuanzia hapa sasa nafanyaje mtumishi?
Ukienda kwa nabii ndio maana niko hapa.
Ndio maana nimekuja. Ndio maana ndio.
Sasa shida ile jambo
The man of God is giving direction because he started a ministry but it did not work out.
kwa habari ya hii huduma.
Amen.
About his ministry.
Kwanza mtu uliyekuwa naye pia kulikuwa na vifungo vya kutotembea.
Amen. Amen.
Yaani huduma uliotoka kabla
Ndio.
huko.
Amen.
Lakini sio shida.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye hapo nyuma ulikuwa unaambatana naye kwenye eneo la kimaombi,
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
ila ni mwanamke.
Amina.
Baada ya kuambatana naye, hapo ndo chanzo cha huduma ya kwako kutosonga na iwezi kusonga.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza kutuambia zaidi?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Sababu kuna mama wawili tulikuwa tukiomba nao.
Mama mmoja black anaendana kama huyo hapo.
Huyo black sasa. Huyo namfahamu mpaka na jina naweza kumtaja. Basi huyo ina maana kabisa hata kwenye ndoto niliwahi kuota kwamba wananivuta miguu. Yaani wameshika miguu wananivuta na nikaona kabisa kwamba ananizuia. Nikajua kabisa kwamba anavita na nikamwambia hata familia yangu kwamba kuna mtu anafanya vita na mimi. Ni black huyo mama ni mrefu. Amen.
Ya, huyo ndo chanzo cha huduma ya kwako kutosonga mbele.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ndani yako amekupa hekima kubwa ya kihuduma, lakini huduma ambayo ni ya kitume iko ndani.
Yeah. Amen. Amen. Ni kweli kabisa nabii. Ni kweli kweli kabisa.
Karibu.
Kwa sababu niliwahi kuona ndoto. Kwa sababu gani nikajua kwamba ni huduma ya kitume? Niliwahi kuona ndoto nikiwa nikamwona Yesu mwenyewe ametupanga watu 12. Katupanga wawili wawili. Kulikuwa na wimbo unaimba mimi mwenyewe nitalijenga kanisa langu. Alafu akasema nimewatuma wawili wawili. Lakini hata hivyo kuna nabii mmoja aliye prophesy pia kwa ajili ya huduma ya kitume, lakini ilikuwa bado mchanga, nilikuwa sijaelewa. Na hii ndio una confirm kwa mara ya pili.
Sasa una confirm kwa mara ya pili, lakini the issue ya anguko la huduma ni eneo la mwanamke tu.
Amen. Amen.
Ndio maana hata hapo mbele ukutana na hizo obstacle kwa sababu ya huyu.
Amen.
Kwa sababu mliambatana sana kwenye hao maombi mkiwa mnaomba maombi ya ushirikiano.
Amen. Amen. Kabisa. Siri zote tulikuwa tunapeana, tunaomba kila kitu.
Basi kwa sababu ngoja nikwambie, huu mwanamke kwanza maombi ya kwake ni maombi ya mashindano,
Amen. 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 Ni kweli kabisa.
ujuaji, lakini ni roho za mizimu zinamtumia.
Ni kweli. Amen.
Sasa wewe ulipotoka hapo uliamini unaenda kutembea, lakini no, kwa sababu mguu hapo umefungwa.
Amen. Amen.
Ndio maana inakuwa ni ngumu kutembea, yani una mnyororo usio na mwisho kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Ndio.
Ndio maana nikurudishe wiki 3 zilizopita
Amina. Ndio.
ulikuwa kwenye maombi,
Ndio.
Kwa ajili ya kutafuta njia ya namna gani unaweza kutoka kwenye hicho kifungo ambacho uko nacho.
Amen. Kabisa.
Ukajikuta umeota ndoto.
Ndio.
Uko kwenye kanisa fulani.
Ndio.
Ni mtumishi mdogo mdogo amesimama mbele.
Ndio, ni kweli kabisa.
Alikuwa anahubiri.
Alikuwa anahubiri.
Na katikati ya yale mahubiri, ukalifurahia lile neno.
ndio, Ndio.
Mno.
Kabisa.
Ni hapa.
Amen.
Karibu.
Ni kweli, na hilo jambo pia nilisema hata kwa mke wangu kwamba nilikuwa napita sehemu nikamkuta mtumishi amekaa akawa anahubiri watu, alafu nikafurahia sana, nikaona ananipa kama maelekezo.
Ndio haya nayokupa hapa.
Amen.
Amen, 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 amen.
Sasa kuanzia tarehe ya leo,
Amina,
huduma ya kwako imeshafunguliwa.
Amina, Amina.
His ministry has been set free.
Na nakupa maelekezo na jinsi itakavyokuwa.
Amina Amina.
Kama neno la Samuel 9 linavyoongea.
Samuel 9 It says
kwamba utaenda,
you will go,
utaanza,
you will start
hii huduma,
the ministry.
Utaanza kukutana na mwanamke mmoja
You'll meet one lady
ambaye utamuombea miguu.
You'll pray for her the legs.
Atakuwa amevimba miguu.
The legs will be swollen.
Miguu yake itashuka.
The legs will be fine.
Atapona kuanzia pale.
She'll be healed Very well.
vizuri. Atakuwa msharika.
She'll be a follower, And you shall move with her.
utakayeambatana naye. Baada ya hapo,
After there,
atakuunganisha.
She will connect you.
Kwa sababu anatoka kwenye familia yenye mafanikio.
She comes from a wealthy family.
Atakuunganisha na watu
Amen.
She'll connect you of her family.
wa boma zao. Wale watu wataanza kukusupport.
Those people will support you As the family.
kwa habari ya hii huduma yako. Mwanamke huyu Kanisa litajaa.
One lady. The church will be full.
Utafanikiwa sana.
And you shall prosper a lot.
Amen.
Hao ndio maelekezo yangu.
Those are the directions That comes from God.
yanayotoka kwa Mungu. Imekuwa.
It has been
Nenda kakae.